Kama kawaida yetu tuwaga tunatoa taarifa kila baada ya miezi mitatu. Hii taarifa yetu hii itakuwa ya Aprili Juni 2024. Katika taarifa yetu tutaanza na TAKUKURU yaisaidia kuzuia matumizi mabaya ya fedha za manunuzi ya samani. Katika uzuiaji rushwa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya nne inayoanzia Aprili hadi Juni 2024, ambapo katika utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la uzuiaji rushwa TAKUKURU imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha T shillings milioni 150 kati ya milioni 300. Fedha hizi ni zile zilizokusudiwa kulipwa na kwa wazabuni wa utengenezaji wa samani za ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mlele kama malipo ya awali, advance payment, kwa mzabuni huyo kinyume na makubaliano ya mkataba kati yake na halmashauri. Halmashauri itaka mlipe 50% kinyume na mkataba. Kwa hiyo tulifanikiwa kuokoa kiasi hicho cha fedha ambacho kingepotea au kingetumika kinyume na utaratibu. Wakati huo fedha kiasi cha milioni 1,990,000 ziliokolewa ambazo zilitakiwa kutengeneza viti na meza za wanafunzi. Viti hivyo vilitengenezwa chini ya kiwango kutokana na uzembe wa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ilihakikisha wasimamizi hao wanatoa pesa zao na kuwezesha kutengeneza viti 30 na meza 30 ambazo zipo katika kiwango kinachostahili na kisha zilikabidhiwa katika shule ya sekondari Kamalampaka iliyopo wilaya ya Mlele. Lakini katika kipindi hicho pia tumeweza kusaidia kurejeshwa kwa fedha za makusanyo ya POS. Kama tunavyofahamu, katika halmashauri zetu tunatumia POS kukusanya fedha za serikali. Tuliweza kurejesha milioni 20,330,000 alizokuwa anadaiwa mkusanya ushuru baada ya kukusanya ushuru katika halmashauri ya wilaya Mpimbwe katika kipindi cha kuanzia Aprili 2020 hadi Mei 2021 na kutoziwasilisha benki kwa mujibu wa sheria. Fedha hizo zilirejeshwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe baada ya TAKUKURU kufungua kesi ya uhujumu uchumi namba 4002 ya 2024. Baada ya kufanikiwa kurudishwa fedha hizo ziliingizwa katika akaunti ya mkurugenzi. Lakini pia tuna dawati letu la ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa kuzingatia kwamba miradi ya maendeleo ni mali ya wananchi na serikali inapeleka fedha nyingi katika eneo hilo, TAKUKURU mkoa wa Katavi tumefuatilia kwa ujumla wake utekelezaji wa miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.91 katika sekta ya elimu, uchumi na biashara na miundombinu katika mkoa wetu. Aidha, miradi yote 8 inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu kutokana na mapungufu mbalimbali ikiwemo ucheleweshaji wa miradi, malipo kwa wakandarasi na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Katika kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki, TAKUKURU kwa kushirikiana na wadau imeweza kushughulikia kero 16 kutoka kwenye sekta 7 ambazo ni afya, uchumi na biashara, ulinzi na usalama, ujenzi na miundombinu, nishati, kilimo, uvuvi na ardhi. Aidha, kero hizo zilipokelewa na TAKUKURU kwa kushirikiana na watendaji wa sekta husika na kuzipatia ufumbuzi. Baada ya kupatikana kwa ufumbuzi, wananchi katika kata husika zilizopo katika halmashauri ya wilaya Mpanda, Mlele na Tanganyika walipelekewa mrejesho katika vikao vilivyofanyika. Tunapofanya TAKUKURU Rafiki, kuna kero pale. Tunapokea kero lakini tunazitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na taasisi husika ambayo inahusiana na hiyo kero ambayo tumeipokea. Uchunguzi na mashtaka. Tumeendelea kupokea malalamiko yanayohusiana na vitendo vya rushwa ambapo kwa kipindi tajwa tumepokea malalamiko 42. Malalamiko yaliyohusu rushwa yalikuwa 36 Na yasiyohusu rushwa yalikuwa sita. Malalamiko yaliyohusu vitendo vya rushwa yalikuwa yakijumuisha sekta mbalimbali zifuatazo: serikali za mitaa, TRA, TAMISEMI, binafsi, ardhi, uchumi, uchumi na biashara, nishati, afya, elimu, ujenzi, kilimo, mifugo, kilimo na mifugo na siasa. Jumla ya taarifa 36. Malalamiko yasiyohusu vitendo vya rushwa yalijumuisha sekta zifuatazo: serikali za mitaa, zipo ambazo zilikuwa hazihusiani na mambo ya rushwa, umwagiliaji na vyama vya ushirika. Aidha, taarifa zilizohusu rushwa zilishughulikiwa kwa mujibu wa sheria na uchunguzi umeanzishwa ambapo upo katika hatua mbalimbali. Jumla ya majalada 36 ya uchunguzi yalifunguliwa. Taarifa sita zisizohusu rushwa, walalamikaji walishauriwa ikiwa ni pamoja na kuelekezwa mahali sahihi pa kuwasilisha taarifa zao. Uchunguzi wa majalada manne umekamilika kwa kipindi cha Aprili Juni 2024 na mashauri matano yamefunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi kuwa tisa zinazoendelea mahakamani.